Afisa Habari na Mawasiliano Busara Promotion Zakia Lulu amesema matamasha mingi ya Tanzania yamekuwa yakijikita sana upande wa mziki na sanaa za uchoraji na sio sekta nyingine. Ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa tamasha la Futopia katika ukumbi wa Fumba Town ambapo litakwenda kujulikana kama ni tamasha dada la Sauti za Busara Zanzibar.
Leo tuko Fumba Town, ambayo ni mradi chini ya CPS, na lengo kubwa la kukusanyika hapa ni kuja kutambulisha rasmi tamasha dada la Sauti za Busara ambalo linakwenda kwa jina la Futopia. Futopia ni tamasha ambalo litakuwa tofauti kidogo, lenyewe liko kwa ajili ya kusherehekea jamii, utamaduni, masuala ya sustainability na vitu vingi ambavyo vinafanywa na jamii inayotuzunguka ndani ya Zanzibar, lakini pia na kwa wageni ambao wamekuwa wakija Zanzibar.
Amesema lengo la kuandaa tamasha hilo ni kuleta mageuzi kwa jamii na washiriki wa matamasha kuweza kupata fursa za kujifunza mambo tofauti kama afya ya chakula, mazingira na kuweza kutoa nafasi kwa watoto kujifunza na kusoma kwa ujumla.
Lengo la kufanya hili tamasha ni tumeona kwamba matamasha mengi sana Tanzania yanabezi zaidi kwenye masuala ya muziki au kama ni upande wa sanaa basi itakuwa uchoraji na vitu vingine, lakini haiangalii mwisho wa siku wale watu ambao wanashiriki kwenye yale matamasha wanatoka na kitu gani. Kwa hivyo Futopia inakuja rasmi kuja kuhakikisha kwamba jamii inapokuja kwenye matamasha haya au hasa kwenye hili tamasha la Futopia, moja, watajifunza masuala mazima ya kuishi katika namna ambayo iko bora zaidi kwenye masuala ya afya, lakini pia watajifunza masuala ya upcycling. Nikisema upcycling ni pale ambapo wakati mimi naitupa taka, kuna mwingine ataiokota na kuiongezea thamani. Kwa hivyo kwenye Futopia tutakuwa na zone tofauti tofauti ambazo nyingine zitajikita kwenye masuala ya kufunza watu kuongeza thamani kwenye taka. Lakini pia kutakuwa na zone ambazo zitafunza watu katika masuala ya afya, vyakula gani vyakula, namna gani ya kuviandaa na vyakula gani ambavyo unaweza ukavitumia kuboresha afya yako kwa kutumia gharama ndogo sana. Tumekuwa na mentality kwamba ili uwe na utumie yani iwe balanced diet lazima uwe na pesa nyingi, lazima uwe unakula vyakula ambavyo ni luxury, tukisahau kwamba kiasili kabisa vyakula ambavyo vina virutubisho muhimu sana kwenye miili yetu ni vile vyakula ambavyo vinapatikana kwa bei rahisi sana: dagaa, mihogo, viazi, beetroot na vile vyakula ambavyo katika hali ya kawaida ukienda sokoni kinauzwa 500. Kwa hivyo kwenye tamasha la Futopia utaeleweshwa namna gani ya kuchanganya hivi vyakula ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata chakula kile ambacho ni mlo kamili. Ukiachilia hilo, kutakuwa na masuala ya urban gardening. Ukiangalia asilimia kubwa Zanzibar, nyumba zetu hazina maeneo makubwa. Yaani kageti kamejibana, gari moja ikiingia ndo imetosha. Kwa hivyo tutawafundisha watu namna gani ya kutengeneza bustani za mboga na bustani za maua kwa kutumia eneo dogo sana na vitu ambavyo ni plastic ambazo kawaida huwa tunazitupa. Kutakuwa na nafasi pia kwa ajili ya watoto kujifunza. Kwenye tamasha la Futopia ni tofauti na matamasha mengine. Tumezoea watoto wakienda kwenye tamasha ni kucheza mpira, kukimbizana hapa na pale, kurukaruka, and that's it. Lakini kwenye Futopia tunawapa watoto nafasi ya kujifunza. Namna ya kujifunza itakuwa kwa vitendo, maandishi na kwa kusoma. Yaani wataandika au watasoma au watafanya vitu kwa vitendo, kwa maana ya STEM activities na vitu vingine vingi sana. Lakini pia tutakuwa tunatoa nafasi kwa wazazi kukaa chini na watoto kuweza kuwasikiliza changamoto wanazokumbana nazo na namna gani ya kuzitatua kwa pamoja.
Dhumuni la pili la kuandaa tamasha hilo ni kuweza kupata elimu kwa washiriki wa tamasha hilo kuhusiana na mambo mbalimbali ya jamii.
Tamasha mengi yanayokuja, especially nitazungumzia Tanzania, acha matamasha mengine ambayo nimewahi kuhudhuria. Kwa Tanzania tu, matamasha mengi jamani yanatengenezwa alafu yanaletwa kwenye jamii. Kwamba pap kutakuwa na tamasha fulani. Sawa. Lakini kwa mfumo huo ni kwamba watu watahudhuria, watafurahi, watacheza mziki na watarudi tu nyumbani. Hakuna kitu kingine cha ziada ambacho kinaongeza thamani kwake wala katika tamasha lako. Kwa hivyo sisi kuja na mfumo huu mpya kwenye Futopia ni kwa sababu tunatamani sasa, kwa huku tunakoelekea, jamii inakoenda, tuanze kujifunza namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba moja, matamasha ni sustainable, lakini tunapata thamani kila tunapoenda. Sio tu kwamba nilipe, lakini na mimi napata nini nikishalipa. So nahitaji kupata kitu, sio mziki. Mziki naweza kukaa nyumbani nikasikiza kwenye redio, lakini je, ninaweza kumpata Said akanielewesha namna gani ya kutengeneza smoothie au kinywaji ambacho kitaniongezea mimi faida kwenye mwili wangu? So ndio maana tumekuja na tamasha hili.
Pia ameeleza huo ni ufunguzi wa tamasha, lakini fursa mbalimbali zitatolewa katika mwendelezo wa tamasha hilo.
Tamasha litakuwa kuanzia tarehe 29 mpaka 31 mwezi wa 8. Tarehe 29 itakuwa uzinduzi zaidi na mambo mepesi mepesi, na itakuwa ni bure kabisa. Na Jumamosi na Jumapili kwa mida ya michana kuanzia saa 4 mpaka saa 11 litakuwa ni bure kabisa, na kutakuwa na jukwaa ambalo tunaita creative stage, jukwaa ambalo linampa nafasi kila Mtanzania, kila mgeni na mtu ambaye anatamani kuonesha kipaji achukue nafasi hiyo. Litakuwa juu upande wa roundabout, lakini pia kwa usiku sasa tutakuwa na taratibu nyingine ambapo watu watalipia, kutakuwa na kiingilio fee ndogo na kutakuwa na ratiba nyingine zinaendelea kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku.
Hata hivyo, amewatoa hofu mashabiki wa Sauti za Busara juu ya ujaji wa Photopia haitakwenda kubadilisha kitu, sababu kabla ya kuanzisha tamasha hili walikaa chini na kusikiliza maoni kwa jamii na kuwahakikishia zaidi. Amesema ya kwamba Sauti za Busara na Photopia ni kitu kimoja. Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Spotlight wako Jamila Ubwa. Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.